Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atuambia at-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan, kufanya haraka, kufanya upole katika kuhukumu mambo, kuchukua maamuzi katika jambo, kuhakikisha katika ukifanyacho, utakachokukizungumza, utakachokukieleza, utakachokukisambaza, min Allah. Hii yaja ikiwa wewe utakuwa mwanzo utalitazama lile jambo kwa mtazamo wa kisharia. Je, lina natija gani baada ya mimi kulizungumza, baada ya mimi kulisambaza, baada ya mimi kulieneza, baada ya mimi kulitangaza. Wala ajalatu, na kutukua haraka katika hukumu. Ukiona kitu tu, yule ndivyo alivyo, yule amedhulumu, yule amekosea, yule ni mbaya, yule ni mrongo, yule mina shaitani. Hii sana yaja ni kutokamana na shetani. Shetani hataki akupe nafasi mwanzo angalie kwa nini akafanya lile, ilikuwaje mpaka akazungumza vile, ilikuwaje mpaka akachukua hukumu ile. Shetani hataki kupa nafasi, kwa sababu akikupa nafasi utafanya jambo ambalo kwamba hutosikitika baadaye, lakini huja akakwambia lazima umjibu, lazima ukatae, lazima ulizungumze, lazima ulisambaze, lazima ulieneze. Hii ni tabia ya kishetani katika mambo ambayo kwamba hatujaambiwa fanyeni. Jambo tumeambiwa fanyeni moja kwa moja, yatakiwa lifanyiwe. Khairul khairi ma ujil, bora wa khairi ni ile inayofanywa kwa haraka ambayo haicheleweshwi. Kuna kiswa cha tuonesha namna gani saa ingine sisi twatoa hukumu kabla ya kutaka uhakika wa lile jambo. Ni hivi, ni kweli hivyo afanyavyo ni makosa? Yasemekana kwa kuwa kulikuwa kuna mwanamke yuwasafiri. Yule mwanamke amefika airport, time bado. Huyu mwanamke akaona muda ni mrefu, akaingia supermarket akanunua mkebe wa biskuti, akanunua na kitabu ili asome kama kubuy time chembecho wenyewe. Na watu wakiona hawana la kufanya kwambia sina la kufanya, kama tumeumbwa kumekosekana la kufanywa. Na hii ni ibara makosa. Wate tu past time. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kizuri utakuwa wakati umeupatiliza na hukuupast, hukuupitiza. Mtaje Mwenyezi Mungu, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, amrisha mema, kataza mabaya, nasihi, unga kizazi time kama hiyo. Sasa amekaa amefungua kitabu kusoma, akaja mwanamume akakaa pembeni mwake, naye ana kitabu yuangojea ndege, akafungua akawa yuasoma. Yule mwanamke mara akamwona yule mwanamume yuachukua kwenye mkebe wa biskuti yuala. Vipi huyu metoka tokako huko mkuja kukaa hapa huilia vitu vya watu tu? Asema nkatamani nimpige ngumi ya uso kwa ukosefu wa adabu na hishma na murua, lakini nikajivumilia. Asema ikabidi mimi najua biskuti ni zangu tu, nikachukua na mimi nikala. Yule mwanamume akachukua tena nyingine, kisha yomwangalia yule mwanamke akismile akitabasamu, akala. Mshenzi huyu, yanilia biskuti zangu bila ruhusa, kisha nani wanifanyia smile kama nani?
Wewe wafanya jambo la makosa kama hili kisha ati smile smile. Pumbavu sana watu wengine wajinga sana. Wajua tena ile sasa asabia ikija, ile racism ile ikija, waona kwamba huyu wataka kumtafuna, lakini pengine kuna jambo kukataza, lakini waungulika ndani ndani. Asema na mimi nikachukua nikawa nala. Ikaendelea hali kama hii, yeye anasoma kitabu na mimi nasoma kitabu, lakini yeye akichukua sasa, kinachoniudhi zaidi yoniangalia mimi akismail akila, mpaka imebakia kwenye ule mkebe wa biskuti, biskuti moja tu. Akasema ngoja taangalia huyu biskuti ni nini moja, biskuti za watu, kisha hujilia yeye, ataila yeye hii au? Sema mara namuona amepeleka mkono kwenye ile biskuti, na yaonekana kwenye ile boksi biskuti ilobaki ni moja. Asema akachukua akaivunja pande mbili, akachukua kipande akala yeye, kipande akaniachia mimi pale, mimi nikakila. Nikasema watu wengine bwana hawana hata test, yani hawana ubinadamu. Wewe ingilie mahala ujilie tu vitu vya watu, kisha na jeuri, wala huku kama yani full confidence, kwa tumanina ya ukamilifu, kama hakuna jambo lolote, kama ile haki ni yako, wajifanyia kama uko kwako au wala chakula chako. Asema zikanipanda, nikasema niondoke hapa, afadhali niende zangu mahala kwingine nikakae, ni ndege ikifika wakati wa kuingia ndegeni niingie, lakini kukawa na watu wenye tabia mbaya kama hizi, watu wenye tabia chafu, huijilia vitu vya watu bila kuomba ruhusa. Nasema nataka kuinuka, nimekunja kitabu, ikatangazwa haya, abiria wote waingie ndegeni. Sema basi, nikachukua mzigo wangu nikaingia ndegeni. Nilipoingia ndegeni nikafungua begi ile handbag yangu ile kitabu nikiweke ndani, nikaona kumbe biskuti yangu iko ndani ya handbag. Ile biskuti nilokuwa nkila ya yule alonunua. Mimi humlani yeye, pumbavu, ujinga, hana maana, mshenzi, hana adabu, hana dhauq, tena yuwala vitu vya watu na huku kusmaili smaili. Kumbe mimi nala biskuti yake na yeye hana neno, yafurahi kuona mimi nashirikiana na yeye. Mwisho la kuisha, biskuti ni ya mwisho, hakuweza kuila yeye kwamba ni yake, pia akanigawanyia nusu, akala yeye nusu akanipa mimi. Subhanallah. Na mimi huku nimemmaliza maliza kwa kumtafuna na kwa kumlani na kumtana tana manake. Asema nikawa sasa naona haya, sijui hata nifanye nini. Kumbe nsokuwa na haya mimi, nsokuwa na maana mimi, nsokuwa na dhauki ni mimi, nimemchafua mtu wa watu bure, nimemkosesha mtu wa watu, hana heshima, hana murua, hakulelewa kisawasawa, hana adabu, wazee wake hawakumpa malezi. Kumbe yote yale nimwambiao yeye nayo mimi. Lakini vipi nitatadaraki tena haya baada ya kuwa sema kila nikitafuta ni neno gani niweze kumwambia bwana nisamehe kwa yalotokea, mimi nilikuwa naona wewe ni kadhaa kadhaa, naona manake nimemchafua kwa kila aina, kwa kila pembe. Nini natija ya kiswa kama hichi? Asema hunaka daiman ashyaa idha faqadnaha la yumkinuka istirja'uha. Lazima tuelewe kuna vitu vikipita wakati wake huwezi tena kureplace. Umemvundia mtu heshima vibaya bila kuwa na uhakika, huyu si binadamu, huyu si mtu, huyu hana heshima, huyu hana murua, huyu hana akhlaqi, huyu hakulelewa. Huwezi tena sasa tarudi useme nini? Ubidi ubakie ni kujera na kuona haya kwa ulioyafanya. Sasa yote yale kwa wenye akili watakuona kumbe wewe ndo huna heshima, wewe huna adabu, wewe huna murua, wewe huna akhlaqi, wewe huna malezi, wewe huna tarbia, yote yatarudi kwako wewe automatically. Kwa hiyo Tuelewe, jiwe ukisha kumrushia mtu huwezi tena nenda kumpiga, ubidi wewe mwenyewe sasa. Wewe angalia, wacha jiwe, ukiwa chini ya mwembe ukaliona embe laanguka, huwezi hata kukimbia, ubakia pale pale, ngojea sasa likupiga mikono, halirudi tena. Kitu kisha kukirusha ujue huwezi tena. Na neno ni namna hiyo hiyo, ukisha kulitoa kwenye ulimi wako huwezi kulirudisha. Hata ukamwambia sore, pole, afwan, samahani, kwisha. Na cha ajabu, binadamu maovu huyaamini bila ushahidi. Kila mwanadamu ukimtangazia yake maovu, hakuna anayekuuliza kini kweli, yawezekana, ni hakika. Mimi nilijua kitambo, watu tu walikuwa wakimfanyia yule hana neno, lakini mimi nilikuwa kitambo namuona na alama na dalili anazo wazi wazi. Lakini binadamu ukimwelezea mazuri kwambia hata haoneshi. Yaani wewe mtunde mtu yoyote, wewe nakupa experiment leo. Nenda mueleze mtu, mwambie bwana, wamjua mtu fulani yule bwana halali la humuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakuuliza kweli? Sasa kwani mtume haoteki mpaka waseme kweli? Sema wallahi, atakuapisha na yamini. Lakini wewe nenda mwambie yule mtu bwana, kila kilala uota ibilisi. Si ni rafiki yake yule? Rafiki yake bwana, kipenzi chake au maswahiba au chanda na pete. Wewe mwambie mtu bwana, umemwona fulani ule, mashallah, ule akiinua mikono dua makubuli. Kweli hata haoneshi. Sasa wewe ulikuwa unataka aoneshe hii ameandikwa kwenye uso wake. Lakini nenda kamwambia umemwona ule fulani, hakuna mshenzi, hakuna mpumbavu, hakuna mrongo, hakuna mnafiki kama wallahi, alama zote umepata 100%. Na Mwenyezi Mungu ametuwekea kaida kwenye Qur'ani, in ja'akum fasiqun binaba'in, yani habari ikiwa ni mbaya taka ushahidi. Lakini sisi habari mbaya twaiamini moja kwa moja, lakini habari nzuri ndio tutaka ushahidi. Kweli bwana, sijamsikia mtu akimtaja kama ni mtu mwema yule, sijamsikia mtu akimtaja kama yuamuota mtume, sijamsikia hata haoneshi, hata hana sura. Sasa alikuwa atakawe na sura za Sayyidina Abubakar. La haula wala quwwata. Sasa tahadhari, neno linapotoka kwenye ulimi wako huwezi kuliregesha, ndio kwisha. Utabaki kweli, samahani, nimekosea, sikujua, nilishawishiwa, sikujua kama ni urongo. Kwa nini usitake ukweli? Kwa nini usihakikishe? Kadhalika alfursa huwezi kuirudisha baada layaiha. Wenyewe wakwambia opportunity never come twice, nafasi haziji mara mbili. Ukipata nafasi na hakuna nafasi muhimu jamanini kama upate nafasi ya kuzungumza na Mola wako ukaiata. Hii ndio nafasi, hakuna nafasi zaidi ya hiyo. Wallahi, lau kuna nafasi yafaa kupewa priority, yafaa kupewa kipaumbele, ni nafasi ya mja kuweza kuzungumza na Mola wake, hata kama ni dakika moja, hata kama ni sekonde moja. Wajua uzuri wa Mwenyezi Mungu hana ati mwanadamu ukimwambia bwana kidogo nitazungumza na wewe 1 second, potezea mimi time zangu, lakini Mwenyezi Mungu hata ya Allah basi tosha, khalas Mungu basi hivyo tu. Wewe kisha endelea na shughuli zako, hakuna neno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miujiza yake ni kwamba yeye hakuweka lazima ukitaka kuzungumza na mimi isipungue dakika 5, hata sekundi moja uko tayari. Kisha uzuri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama jambo lile lile, hebu wewe msimamishe mtu mwambie boss, salamu alaykum, nakuomba bwana, ukipata nafasi, ukipata plani yoyote ya kunisaidia nisaidie. Kisha msimamishe tena kesho mwambie vile vile. Kisha msimamishe tena kesho, bwana kama huna mada nyingine bwana atana na mimi, nipotezea time. Lakini wewe hebu kila siku wewe mwambie ya Rab, nataka kazi. Kisha tena ya Rab, nataka. Yani kila ukikariri Mwenyezi Mungu huona raha. Binadamu huchoka ukimkariria. Wewe hata hilo mwambie tu bwana, inshallah niombe Mungu nikifanikiwa nitakununulia gari.
Ni raha si raha, ni uzuri. Kesho ya pili niombe Mungu, ukifanikiwa bosi, ukifanikiwa jinunulie mwenyewe. Akiona kila saa wamtiriri kila saa, na wewe atakumfanyia yeye pia atachoka mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu subhanallah, wala Mwenyezi Mungu hakwambii umekuja umeniyafanya mimi, ya Rabbi mimi nataka kuzungumza na wewe, kisha umwambie ya Rabbi basi kesho. Ombe. Yaani umeniatisha, kesho ndo kesho, mimi niko nakusubiri. Sasa hakuna nafasi muhimu katika maisha yetu kama upate nafasi ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, usiipoteze hiyo. Na nafasi nyingine kila mmoja kwa kadiri yake aonao ni muhimu wake. Kadhalika alwaqtu idha laat, wakati ukipita, wakati ukisha kupita huwezi kuuregesha, hakuna wezao tena. Umri khalas kuisha. Kwa hiyo patiliza. Ni muhimu ndugu zangu, daiman tusiwe na haraka kuhukumu mambo. Usiwe na haraka kuhukumu jambo kabla hujalipata uhakika. Hakikisha, baadaye toa hukumu. Waweza ukahukumu baadaye ikawa kumbe ile hukumu ulioitoa ni ya makosa. Sayyidina Umar alituwekea kaida akasema, akija mtu ametolewa jito, fulani amenitoa jito, seme mbaya sana, adui amekutoa. Pengine yeye mwenzake atakuja na mawili, haya nayo. Yes, ni moja. Kwa sababu gani? Si hoja mtu amekujia na tatizo. Ikhwatu Yusuf walikuja kwa baba yao hulia, Yusuf umeliwa na mbwa. Ni kweli? Kumbe ni wao wamemtia kisimani. Mbwa ni wao. Wao kadai mbwa ndo amemmaliza. Kumbe waliomfanyia ubaya ni wao. Kwa hiyo usiwe na haraka hata ukamwona mtu ameni, hakikisha mwanzo. Usitoke tunaona amekuvua nguo, amekufanyia kadhaa, amekutukana, hana adabu sana, mshenzi sana. Ngoja mwanzo subiri, jua na yule upande wa pili amefanywa nini. Wewe utamlani hoyo, utamtukana hoyo, amekutoa mpaka jicho, mwenzake ametolewa mawili, mbaya zaidi ni upi? Sasa baadaye wewe ushamlani, pengine wewe na simu, bosi, ushenzi gani uliofanya wewe hapa nyumbani? Punda wahid, nguruwe wewe. Bwana, nimefanya nini? Wewe umekuja hapa ukamtukana huyu. Mimi sijaja hapo, yeye amekuja yeye mwenyewe nyumbani hapa. Haya. Mwanzo ha? Ndio mimi kaida yangu, mtu akija akanitukana nini, baadaye akanambia haya niambie ilikuwaje, akamwambia sina haja kukwambia, ungeuliza mwanzo. Sasa wewe ushamaliza kutukana, sasa hivi hata nikakuelezea faida yake ni nini? Anayekuja akakutukana kisha kwambia kwani ilikuwaje wewe ukamwambia hivyo? Mwambia hivyo hivyo ulivyoamini wewe ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu hata ukimuelezea faida yake sasa iko wapi? Kwa hiyo mwanzo hakikisha lile tukio ni kweli limetokea, baadaye ndio uweze kutoa nini? Hukumu. Utatoa hukumu na wewe umekuwa na uhakika ya lile tukio lililotokea ni tukio aina gani. Na ndio ukaona katika sharia ya Kiislamu haifai kutoa hukumu mpaka apatikane mudai na muddaa alayhi, anayedai na anayedaiwa, anayeshtaki na anayeshtakiwa. Hasema tena wewe hata huulizi, hufai kuambia wewe, ni wewe useme, aseme mwenye mashtaka, mwenye mashtaka aseme mimi sijui nani, ndio aseme. Angalia insafi katika Uislamu. Haya, yule mwenye mashtaka ndio azungumze. Kwa nini? Kwa sababu usije ukamwambia hasema wewe, mbona umeanza huyu? Mwenye mashtaka ni yupi? Mimi sijui. Mwenye mashtaka aanze kutoa mashtaka, alafu defender ajidefend, bwana si hivyo, huyu alivyozungumza kadhaa kadhaa, ili kumpa kila jambo, kulipa kila jambo haki yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari.